Na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amewataka viongozi wa kisiasa kuheshimu maaskofu wa kanisa Katoliki kufuatia usemi wao ambao ulionekana kulenga serikali kwa kutowajibikia Wakenya. Akizungumza katika kanisa la PCEA kwenye kaunti ya Kajiado, Gachagua amesema semi za maaskofu hao ni semi za Wakenya kwa jumla. Gachagua alionekana kuunga mkono rais wa nne wa Kenya Uhuru Kenyatta. Alisema kwamba walio serikalini wanapaswa kuwa tayari kukosolewa. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amewakashifu vikali viongozi wa kisiasa waliowashambulia maaskofu wa kanisa Katoliki baada ya maaskofu hao kutoa taarifa ya kuikosoa serikali. Kulingana na Gachagua, semi za viongozi wa dini mara nyingi hutokana na maoni ya wananchi, huku akimpongeza Rais William Ruto kwa kukubali kuwa hoja za maaskofu hao zilikuwa na uzito.
I saw the Deputy Speaker of the National Assembly lecturing Catholic bishops like children. Mimi nataka niambie nyinyi viongozi, acheni kiburi. And if there are people who know what the ground is saying, is our church leaders. And I'm happy that yesterday our president, Dr. William Ruto, acknowledged that the Catholic bishops had raised some issues and he committed to listen to them for them to be addressed. That is the way to go.
Gachagua alizungumza haya katika kanisa la PCEA Kerarapon, kaunti ya Kajiado, akisema kuwa sharti viongozi wawe tayari kukosolewa.
I don't think over 30 bishops can meet and do a statement from nowhere. Wengine walaumiwe wajibu. Mimi ni mtu sasa ya kuangalia. Hata Uhuru Kenyatta, president wetu, jana alisema yeye anaangalia TV, anasikiza radio. Hata mimi naangalia TV, nasikiza radio.
Mumeongea kama kanisa na mukasema mumechoka na uongo, mukasema mumechoka na promises ambazo hazifiki.
Gachagua aliandamana na baadhi ya wabunge wanaomuunga mkono wakisema kuwa wako tayari kuhakikisha sera za serikali ya Kenya Kwanza zimepigwa msasa kabla ya kufanywa sheria.
Watu wote ambao wako katika uongozi lazima tuwe na humility, tuweze kusikiza vile kanisa inasema.
Wakati kanisa ilisema ya kwamba hii serikali ni God ordained, wao walinyamaza, lakini sasa hivi wanapiga kelele, maanake hawataki kukosolewa.
Ken Gashuhi, KTN News.
Na mtazamaji, tuachie na taarifa majibizano kati ya serikali vile vile makanisa. Kwingineko, mjane mmoja kutoka eneo la Ngata Nakuru.